Kiukweli ilikuwa kwake ni shughuli nzito kwa sababu yani ilikuwa ni jambo sio ya kitoto. Yani alikuwa anapata vitu ambavyo vimemzidia. Wanasema maji yamefika shingoni. Kwa hiyo mwenyewe unamsikia yani anapiga kelele mno na anasema hapana, mimi nimechoka. Lakini mimi naambia hapana, shika mkono ndani, pelekea moto. Yani kila muda pelekea moto, akiingia huku moto, moto. Yani nikisikia tu mimi, kwa sababu hiyo vitu vinaendaga kama ni furaha. Kwa hiyo nikifurahi, chukua ndani, chukua ndani.
Okay, hii ni hard movement. Unajua kuna movement ambazo zinakuwa ni ngumu sana kwenye maisha ya kila siku yanayomzunguka binadamu. Foxe TV tunafanya hiko kipindi na tunawaletea hapa hapa exclusive nyingi tu ambazo tumeshazifanya. Ni hard movement na ngumu ngumu sana kutegemea kwamba kuna watu wanaweza kufanya hivyo vitu, lakini leo tupo na ni baba kabisa kabisa unavyomuona, lakini ana vitu ambavyo vingi amevifanya na historia hii ameona aiguse na auambie jamii kitu ambacho alikifanya na kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yake mpaka mke amemkosa na mke ambaye hamtaki sasa hivi, hataki hata kumuona huyo mke wake, kumuona mwanaume wake, lakini wameshajenga familia na wana watoto. Na kazi yake ni kama alivyosema, ni kazi ya dereva. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante, nashukuru.
Kwa majina ungeanza kujitambulisha, naitwa nani, mzee nani, baba nani?
Kwa majina naitwa Adam Ramadhani Omari, lakini napendaga sana kutumia hilo jina la Omari. Ni mkazi wa Buza. Lakini pia nafanya makazi ya kusafiri safiri na magari makubwa haya, naenda Kongo na kurudi. Ndio kazi yangu, naendesha magari makubwa Kongo na kurudi. Naitwa Baba Nasma. Nina mtoto anaitwa Nasma tayari. Nilikuwa na mke wangu anaitwa Mama Nasma. Lakini wanawake kama unavyowajua, wanawake wana vitu vingi, kuna vitu bado hawajamaliza, kuna wakati wanataka wavitumie vitu vyao kwa watu wengine. Kwa sababu babu, haiwezekani unaamrisha mwanamke, unampa pesa, unampa matumizi, akiishiwa na bando tu, I'm sorry, inaanza kuisha. Unaelewa? Unatuma. Mimi waga naendaga hata mwezi, lakini kuna watu wapo wananipa taarifa, wananiambia kuna vitu vinaendelea, mkeo anatembea na wanaume tofauti tofauti, yani ameingiza, yani anakuwa kama dampo sasa.
Okay bwana, ameshaanza kutugusia story nzima. Naona ana uchungu sana kuelezea hii story, na tuwe makini watu wa Foxe TV na watu kiujumla ambao mmekuja kuitazama hii interview. Bwana Adamu atatuhadisia na story yetu atuanzie hapa mwanzo, tangia ameanza kumhoa na kumchumbia huyo mwanamke, mahali ilikuwa shilingi ngapi? Atuambie huyo mwanamke alikutana sehemu gani, na unajua kuna wengine wanakutana na mwanamke anakutana naye labda mazingira ambayo hayafai, labda mitandaoni au wapi, mpaka vitu vingine vinatokea kwenye familia au kwenye ndani ya ndoa. Atuambie ilikuwaje na mpaka akajenga naye maisha na mpaka akaanza kusafiri safiri na kuanza kuletewa hizo habari za kwamba mke wake anafanyaje, anachepuka na watu wengine, mpaka akaamua kufanya situation ambayo ni ngumu sana kwenye maisha yake. Basi leo atuambie bwana hapa, tuanze pia.
Nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa France Bakari Mwandoje. Nilikuwa napita pita mitaa yake kila siku nakwenda kumuona, kipindi hiko bado kidogo niko katika umri fulani, wenyewe wanasema wa vijana. Naenda namuona.
Lakini nikamwambia France, yule mwanamke mimi nimempenda tena sana. Alikuwa ni binti mdogo mdogo, anaonekana ana heshima, akivaa mavazi yake ya kujistiri, unaweza ukasema huyu ni mwanamke ambaye sijaona dunia nzima. Lakini France akaniambia, bwana, huyu ni mwanamke mwenye maadili mazito sana. Hapa kwao wanapoishi, nyumbani kwao, wana maadili ya kidini mno. Kwa hiyo sio jambo la masiara, sio jambo la kuchezea eti wewe umpate yule binti. Lakini nikamwambia bwana, mimi namtaka. Nikamwambia wewe utakula 200,000 ya udalali, ukawe kama mshenga. France akaniambia hapo mke umepata, mimi nitafanya juu chini. Aha, nikaona kumbe yanawezekana. Basi akaanza kuhangaika hangaika mara huku, mimi nipo na safari zangu, mara naenda na safiri. Niko safarini, ananipigia simu. Bwana France amesema bwana, huku jambo limeisha, nimepeleka barua, wamedai mahari, wanasema jambo limeisha kabisa. Lakini kilinishtua kidogo kwenye upande wa mahari. Walidai mahari ya 600,000 tu. Ilinishtusha kwa kweli. Yaani nikafikiria 600,000 kivipi? Akaniambia bwana, huku swala la mahari limeisha, kila kitu imeenda sawa. Nikashangaa, nikamwambia ehe, walivyosema wao mahari ni shingapi? Akaniambia mahari wamedai 600,000 tu. Nikashtushwa kwa sababu kwenye barua niliweka 300,000. Maana watu wanaekaga 50,000 50, 20,000, lakini mimi nikaweka 300,000. Wakadai 600,000. Nikamwambia basi hilo swala limeisha. Mimi nikija namaliza kila kitu, we utaniandalia mazingira ya sherehe nini, kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa na mke. Natamani nipate warau na mimi niseme kwamba nina mke, kwa sababu unajua ujana ukizidi unakuwa ni maji ya moto. Sasa sitaki kuishi kiujana, nataka niishi kama baba mwenye familia. Basi nikarudi, wakati narudi tu nikamkutana na Franci, nikamwambia bwana, mambo yameendaje? Akaniambia mambo yameenda kama tulivyopanga, kwa sababu katika familia yao wote wamekubali na vitu viko vyema. Nikamwambia sawa, tunaweza kwenda. Akaniambia kwa kwenda wewe hapana, wewe bado. Akaniambia tulia, utaenda. Nikamwambia sawa. Nikasubiri subiri, siku zilivyoenda kama siku tatu, akanipigia simu akaniambia mambo sasa yamekuwa vizuri, unaruhusiwa kwenda. Basi nikatoka pale nikaenda, akanipeleka mpaka kwake. Kiukweli mazingira ya kwao ni mazuri sana. Mazingira ni mazuri, mazingira ni ya kueleweka. Akanichukua, nikawaangalia pale, nikaongea na mzazi wake, lakini mzazi wake anasema sisi tunakuozesha moja kwa moja na hatumtaki arudi. Hilo jambo ndo lilinishangaza. Sasa asirudi kwa nini? Nikauliza, unasemaje? Akasema yani wewe nenda naye baba, lakini huyu kurudi hapa hapana, yani asirudi hata kusalimia. Mimi nikacheka, nikajua ni masiara. Nikacheka. Lakini nikafunga naye ndoa pale. Kwa kweli sherehe ilikuwa kubwa na ikafana kweli, kwa sababu washikaji wangu, watu walitoa mchango mzito sana katika ile sherehe. Walikuja na vitu. Kuna mtu alitunza kabisa, alikuja na fuso. Akalileta fuso likashushwa kila kitu cha ndani unachokijua wewe. Yaani watu walishangilia. Cha ajabu, mwanamke huwaga haridhiki. Mwanamke sijui nimfananishe na nini, kwa sababu mwanamke haridhiki, hata umpe nini, hata umpe nini, yani hata uchomoe roho yako kampa, bado hatoridhika. Kwa hiyo tukawa tunaishi, kwa kweli mapenzi yalikuwa ni moto. Yule binti Siku ya kwanza tu mara akachukua maji kayapasha moto kaweka kwenye ndoo, kapeleka chooni. Nilijihisi kweli ndoa ni ina raha. Yaani nikaona kweli walioa wana raha sana. Basi nikamwambia mke wangu nitakuandalia bonge la surprise. Bwana we. Ndo akazidisha. Mahaba yakazidi. Chai yake kwanza ukiichukua ukaitia tu hapa kinywani kama unataka kunywa, utafurahika. Zina kila kiungo. Viungo ni vizuri. Yani ananukia, yani nyumba inanukia. Kwa kweli nilikuwa nikirudi kutoka Kongo nilikuwa nafurahika sana. Lakini sasa mwanamke yule akaanza kuchange vitu baadhi. Nikirudi
Hadi siku unavyozidi kwenda mabadiliko yakawa yanatokea kwenye ndani ya familia.
mabadiliko yanatokea. Na hiyo yote kwa sababu amejifungua. Kujifungua mtoto tukamlealea, mpaka anafikisha umri, anatembea, anasimama. Sasa mwanamke yule tena nikirudi namwambia bwana, hebu niandalie maji. Uoni ndoo? Hilo jambo lilikuwa linanishangaza. Yaani mimi nikachukue tena ndoo niende nikachote. Haujaniona, haunimiss. Unajua kuna kukumisi ile umekaa mwezi mzima Kongo ndo unarudi. Hanimisi.
Hapo ndoa yenu ilikuwa na miaka mingapi mpaka akawa ameshajifungua mtoto, amekuwa kuwa miaka mingapi hapo imepita?
Ndoa ina miaka 3. Ina miaka 3. Baada mtoto kukua katika kiumri fulani ina miaka 3. Mwanamke anaanza kubadilika. Lakini nikamwambia France, hebu nichunguzie. Kumbe France naye alikuwa yule anatoka naye. Kwa hiyo alikuwa ananiozesha, lakini ananiozesha kishingo upande wanasema. Ananiozesha kishingo upande, yeye anatoka naye yule mwanamke. Mimi sikuelewa mwanzo.
Ni rafiki tu amekufanyia kitu fair.
Nikajua ni rafiki amenifanyia kitu fair. Kumbe nikichopoka tu mwezi wanaspendi. Na cha ajabu sio France peke yake. Ina maana anaingiza na wanaume wa rangi tofauti, wembamba, weupe, warefu, wafupi. Yani imekuwa sasa kuna pishana. Binti anaishi katika mazingira tata kwa sababu ni mtoto mdogo, alafu vitu vinavyoendelea si rafiki kwake yeye. Yani unamjengea kitu, hata nikirudi nyumbani ukimwambia, akikuamkia baba shikamoo, ukirudi kwa mara ya pili akuamkii tena baba, kwa sababu ana baba wengi sana kawaamkia. Anaweza ataka kuamkia mjomba kwa sababu ana baba wengi sana anawaamkia. Kusema kweli hilo jambo lilikuwa linanishangaza, ila kulikuwa kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa ananipa hizo taarifa. Ananiambia bwana, huku France kaingia naye. Kaambia wewe acha masiala. Kweli alifanya juhudi yule jamaa, nikamtumia bando. Akasema mimi bwana bando sina, lakini wewe nitumie, mimi nitakuonyesha. Nikamtumia kweli, akapiga video call, akaimulika kwa mbele. Akaenda anamfuata France, anaongea naye. Habari fresh. Anamwambia bwana, hivi huyu jamaa yupo? Hayupo. France ametoka na kitauro ndani kwangu. Nilivyoona tu ile situation nikajua kabisa moja kwa moja hapa kuna kitu. Kwa sababu wanakwambia yani ukiona manyoya ujue tayari
Kuku ashachinjwa.
kashachinjwa yeye. Basi nilivyoona vile nikasema hapana, ni kweli. Basi nikarudi, lakini kurudi nikajifanya kama sio mimi. Mke wangu nikawa namsalimia, anaitika nini, lakini vitimbu vinaendelea. Sasa nakaa napata stress, najiuliza huyu nimfanyie nini? Wakati huo mshikaji wangu anapiga, akaniambia bwana, alikuwa anaitwa Suraima. Akaniambia bwana, kuna dawa hiyo ni kiboko. Nimeipata dawa, yani imeizidi hata vumbi la Kongo. Nikamwambia hiyo dawa ni kivipi? Akasema yani hiyo dawa mzee, kila muda unajisikia kufanya yani unapatwa na kufanya tendo la ndoa.
Nikamwambia acha masiala. Akasema yani ni kiboko. Nikamwambia sasa wewe umeitumia? Akaniambia mimi nimeitumia na mke wangu ananipenda sana. Basi nikamwambia sawa, mimi niekee, mimi nitailipia hiyo dawa hata iwe uzwe milioni 1 nitailipia. Basi nikabidi nisafiri hata kama sijapata, maana sikupata mizigo, lakini nikatafuta safari, nikasafiri Kongo. Kweli nikaichukua ile dawa kwa Suleiman, nikarudi nayo. Kurudi nayo mimi nilichokifanya nikawa naagiza bodaboda ilete vitu vya ndani vyote, yani kuhusu sijui nyanya sijui nini, yani itakuwa inaleta bodaboda, mimi napokea ndani, mke wangu tunakula nini, tunakula hiki na hiki, basi naagiza, napokea, naweka ndani, funguo nafunga, funguo ninayo mimi. Basi bwana, nilivyoenda kuipaka ile dawa nikaoga, aya, yani ilikaa dakika 3 nikapata majibu. Majibu yalikuwa mazuri. Yani nakaa tu hivi naangalia TV naona yenyewe yani. Yenyewe inaenda juu. Basi ikabidi sasa namchukua mke wangu chumbani. Yani ni hatari, moto. Pelekea moto. Siku inayofuata pelekea moto.
Na wewe kwa mawazo yako kabisa ukawa unawaza kabisa huyu mwanamke nataka nimkomoe. Au ilikuwaje?
Mimi nilitaka nimuonyeshe kwamba mimi naweza. Yani unajua mwanamke akishachukulia hatua ya kumuingiza huyu mara huyu, ina maana anakuona kwamba wewe bado kuna kitu haujatimiza. Wenyewe wanasema yule bado yule tunaenda moja kwa moja, yule yule ni kibamia, wenyewe wanaita kibamia. Sasa nilitaka nimuonyeshe namna hiyo watu kwamba wanawezaje kutumia. Mimi kila muda pelekea moto. Akiniambia bwana naomba sijui nyanya, sijui kuna nini cha kupikia, nikamwambia usijali, pikipiki italeta. Napiga simu tu. Bwana lete nyanya za 10,000, lete hiki hiki, lete hiki, lete tenga, lete nini. Vitu viko ndani. Choo kipo cha ndani. E bwana, mwanamke kila siku, kila siku, kila siku. Yaani tunafanya kukimbizana sometime. Yaani tunakuwa kama watoto sasa, tunakimbizana. Mara huku jikoni, huku vyombo, bengene bengene bengene. Yaani ni fujo.
Na kipindi hicho yani mnakimbizana, yeye akawa anasema, yani anasema kitu gani labda ambacho wewe ukawa unahisi kwa nini mnakimbizana na kwa nini ilikuwa ni fujo?
Kiukweli ilikuwa kwake ni shughuli nzito, kwa sababu yani ilikuwa ni jambo sio la kitoto. Yani alikuwa anapata vitu ambavyo yani vimemzidia. Wanasema maji yamevika shingoni. Kwa hiyo mwenyewe unamsikia yani anapiga kelele mno na anasema hapana, mimi nimechoka. Lakini mimi naambia hapana, shika mkono ndani, pelekea moto. Yani kila muda pelekea moto, akiingia huku moto moto. Yani nikisikia tu mimi, kwa sababu hiyo vitu vinaendaga kama ni furaha. Kwa hiyo nikifurahi, chukua ndani, chukua ndani. Tayari akaanza kuniuliza, akaniambia vipi, kwani mbona inakuwa hivyo? Nikamwambia hapana, wewe inabidi utulie na ufate maamuzi ya mwanaume, kwa sababu mimi ni mwanaume na inabidi umsikilize mwanaume anachokitaka. Kuna muda nilikuwa natumia sasa ubepari. Kwa sababu bro inauma. Yaani kama mwanamke unamgharamikia kila kitu, alafu leo hii uje kusikia anafanya vitendo vya kitofauti, sijui kama utajisikia vizuri. Yaani itakuuma. Kwa hiyo mwanamke akawa anasema mbona sasa hivi unanifanyia vitendo vya kiunyama sana, unakuwa kama sio binadamu, umebadilika sana, una nini au unitaki, unafanya nini? Kiukweli maneno yake muda mwingine alikuwa ananiumiza sana, kwa sababu unajua mtu ukimpenda alafu akajua kama unampenda, kiukweli lazima akuzingue. Basi mimi nikamwambia hebu njoo. Nikawasha flati sebleni, nikachomeka flash yangu nyuma, kwa sababu kuna matukio nilijaribu kuongea na watu, kuna kamera ilitegeshwa, kuna vitu kama hivyo, yani Ilichukuliwa vitu. Basi mimi nikawa navyo kwenye flash, nikamwambia haya, washa pale TV. Akawasha, mimi nika play, nikamwambia umeona? Yaani alishtuka. Alishtuka akaanza kumwagikwa na machozi, analia nini? Anapolia hapo hapo mimi namchukua, nampeleka ndani chumbani. Namwambia wewe usijali, mimi nishakusamehe. Mume wangu nisamehe, sijui nini nisamehe. Namwambia mimi nishakusamehe. Lakini msamaha wangu ni mmoja tu. Moto. Yani peleka moto ndio msamaha wangu kwake yeye. Nikawa moto. Umeona?
Kwa sababu ulikuwa unapeleka moto kutokana labda na situation kwamba ukawa unahisi kabisa alikuwa anakucheat au alikuwa anatoka na wanaume wengine kwa sababu labda ulikuwa umtimizii mahitaji yote.
Kabisa nilikuwa nahisi iko kitu, na wanawake wanasema pesa si kitu kwao. Mavazi si kitu kwao, chakula si kitu kwao. Wao wanasemaga kuna kitu kimoja tu ndio kinaweza kumfanya yeye ajione kama bora katika hii dunia, na kitu kimoja ndio iko. Ina maana wewe ukiwa misele mingi umerudi leo, nimechoka, umerudi hivi, anaona basi ngoja nitafute mtu arizishe hiki kidogo, alafu huyu atakuwa wa mahitaji, huyu huku atakuwa wa hivi. Kwa hiyo waga wana uchaguzi wao wenyewe. Basi mimi nikataka sasa ule uchaguzi auone kwamba na mimi sasa ninao, na kumzidia sasa. Umeona? Kwa sababu mzee, yani mtu wa jirani, hizo kelele zilizokuwa zinatoka humo, yani anaweza kajua mtu huko anauliwa au anafanywa nini, na mimi naenda nazidisha sabufa. Yani ni kazi moja, unaweza ukasahau kula, lakini uko moto kwa moto. Basi yule mwanamke kumbe alikuwa anawasiliana na simu.
Ina maana alikuwa anapata nafasi hata ya kushika simu.
Kumbe wakati natoka hivi naingia chooni, yeye chukua simu, tena simu yangu, akawa amempigia mtu, ameongea naye, akamuelekeza. Basi mimi nilivyotoka nini nini nini, mara nikashtukia tu mlango kuku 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 unagongwa. Nikaona nani anagonga huyu? Nani anagonga? Nikafungua mlango. Kufungua mlango akaingia jamaa. Jamaa fulani ana njemba hivi, yani ni kidari. Nikashangaa. Akaanza kupiga kelele, we mkeo una nini na nini? Nikamwambia unanijua mimi? Asa pale tukawa tunashindana nguvu. Kushindana nguvu, nilivyomweka chini mke wangu akachoropoka na kukimbia. Na mshuhudia akakimbia. Umeona? Akakimbia kabisa. Kwa sababu mtoto nilimchukua tayari, nilimpeleka kwao. Kipindi kile nilivyorudi nikamchukua nikampeleka kwao, nikamwambia hebu tuleleeni mara moja alafu tutakuja kumrudia. Akakimbia. Tena alikimbia akiwa hana nguo. Sasa sijui ilikuwaje, lakini mimi nilivyokuwa na yule jamaa sasa nikataka kusema kweli sikupenda kufanya kile kitu, lakini moyo ulinilazimu. Yaani nilikuta moyo umeniuma sana baada ya kufanya kile kitu. Yule jamaa nilimfanyia kitu mbaya. Yaani wakati napigana naye mimi ngoma huku inadai. Basi yule jamaa nilishindana naye nguvu na mimi nikawa na nguvu zaidi yake. Jamaa nikajikuta naye nimefanya kitendo cha kitofauti. Yaani nimempelekea moto. Kwa hiyo hilo jambo ni yani niliumia sana. Baada ya kumaliza kile kitendo niliumia mno. Sababu sikuwahi yani sikuwahi kujua kama nitafanya hiyo dhambi. Lakini nimeifanya kwa sababu ya iko kitu. Na mpaka leo mke wangu hataki kunisikia, wala hataki kunijua, wala hataki kunitambua kabisa katika maisha. Lakini mimi kwangu naona ni fundisho kwa wanawake wengine. Lakini mimi mke wangu hata leo harudi, sina tatizo naye, na yale mambo yameisha, mimi sina shida, turudi tuishi kama zamani. Na mke wangu bado namuhitaji, nataji kulea mwanangu.
Okay bwana, lakini pia tulitaka tujue ilikuwa ni siku ngapi umemfungia mke wako ndani?
Ile ilikuwa kama miezi mitatu. Ilikuwa miezi mitatu. Ilikuwa miezi mitatu.
Mitatu tupo ndani.
Mpo ndani.
Yani muda mwingine unajua alikuwa ni support, yani najisupport mwenyewe. Yani muda mwingine unajua ule kuchoka mpaka mtu hawezi sasa kufanya chochote. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa napambana na hali yangu, lakini yeye alikuwa hawezi sasa kufanya chochote, mimi tu ndo nafanya.
Na sasa hivi mawasiliano labda nyumbani kule alipeleka taifa gani ambako amekimbilia?
Mpaka sasa hivi kwao hakurudi na sijui yuko wapi. Sijui yuko wapi, lakini nahisi itakuwa yupo kwa jamaa. Na wazazi wake mpaka leo hawakujua sababu ni nini ya mimi kuachana na yeye. Lakini wazazi wake inaonekana wanamjua mwanao, yani wanamtambua vizuri ana tabia gani. Ana tabia za kubadilisha badilisha wanawake, wanaume, nini, yani wanamjua. Kwa hiyo hata mimi nilivyomchukua wanajua nimeenda kuvaa mzigo nisiyoweza, lakini nilimpa fundisho, na kwa fundisho hilo nafikiri yeye atajifundisha zaidi, ataomba na namuomba yani arudi tulee watoto. Nilifanya zile ni hasira, lakini bado nampenda mke wangu.
Ina maana mtoto sasa hivi amebaki na nani? Upo naye mwenyewe au yupo kwa bibi?
Mtoto nimemchukua naishi naye mwenyewe. Mtoto nimemchukua naishi naye mwenyewe. Ni ana uwezo hata wa kuongea, na haya yangu mimi hayafahamu, lakini ya mama yake hata siku nikikwambia bwana hebu ongea naye, anaweza kaongea vitu anavyovifanya mama yake.
Kwamba kuna watu walikuwa wanakuja nyumbani.
Kuna watu walikuwa wanakuja nyumbani, yani anaweza kuongea hivyo vitu. Ndio.
Okay, na sasa hivi kazi ya kwenda Kongo, ya kwenda kuchukua mizigo Kongo, kurudi hapa Dar es Salaam, bado unaifanya pia?
Ni kweli hii kazi nime stop. Kuna biashara nyingine nimeifungua, lakini natarajia kuirudia tena. Lakini naomba niwaambie watu, kwa sababu watu wameweka utofauti kwamba ukiwa unasafiri Kongo eti wanakwambia eti watu wanaenda Kongo ni wauni, ni watu wabaya, wana roho ngumu, wanafanya vitu yani kwenye magari wanachafua mara wanawake huyu mwanamke. Mimi nisikwambie, nisikufiche bro, sikuwahi kutembea na mwanamke yeyote kwenye magari makubwa. Sikuwahi kutoka na mwanamke wa aina yoyote kwenye magari makubwa. Kwa hiyo ni tabia ya mtu. Leo hii ukija kusikia mkeo anatoka na watu hivi, utajisikiaje kama wewe unajilinda namna hiyo? Ina maana mimi nilikuwa sisikii situation yoyote, lakini nilikuwa najua kwamba nimeoa na ni baba, nina mtoto.
Okay, na yule rafiki yako ambaye alipeleka barua kwa huyo mke wako nyumbani pale na ukagundua kabisa yeye ndo anatembea na mke wako, ilikuwaje? Ulimfuata na situation ilikuwaje kwa huyo rafiki yako?
Kwa kweli nilitoka siku hiyo na panga, nikatoka nikaenda mpaka kwake, nikagonga hodi. Kugonga hodi, kutoka tu nikavamia, nikataka kulipiga lile panga likaenda pembeni, akakimbia. Nikakimbizana naye kama unapajua pale pale Kigamboni, ukiwa unakuja huku kama unataka kuja Kariakoo kwenye magari unapopandia kwenda Kigamboni kule, unanipata vizuri? Pale ndipo yule jamaa alipokimbia. Alikuwa anaishi, kuna nyumba fulani, kuna nyumba ziko maeneo ya pale ndani ndani. Basi jamaa alikimbia akanikimbiza mpaka Karume. Tukatoka kule mpaka Karume kwa miguu tunakimbia. Sasa ikafika stage nikachoka. Nikachoka, nikaona huyu ataniumiza kichwa. Nikachukua pikipiki. Kuchukua pikipiki, kumbe yeye ameshadandia kitu kingine. Kimbiza nikimbizavyo, sikumuona. Sikumuona. Sijui ni jini, sijui ni mchawi, yani sikuelewa. Sikuelewa ilikuwaje.
Okay. Ni story ambayo kidogo inaweza wengine ikawashangaza Na wengine ikawafundisha, na ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii nyingi, na hususan kwenye familia ambazo watu wengi wanafanya kazi za kutoka nyumbani, wanatoka mwezi na wanarudi nyumbani, wanakuta mazingira tofauti tofauti, au wanaweza kaambiwa vitu tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa kwako ndio ikakurudisha nyuma kabisa kwamba basi nisifanye kazi za kutoka labda.
Nikaona basi nisitishe kazi za kutoka, huenda labda ikawa ndiyo chanzo cha kusababisha mambo hayo, kwa sababu akikupigia "I miss you too baby, I miss you baby, I love you, I love you too", kuwa mbali kule, kumbe ni mnadanganyana, na kuna vitu anatamani kukuambia lakini anashindwa. Kuna vitu anakuwa ameshikwa lakini anashindwa. Na mwanamke ni ana upeo tofauti sana, yaani hata leo apate situation ya ajabu, yani aanze kumiss au kukumiss, yani atatamani hata atafute katoto kadogo, hata bata, ili mradi amridhishe. Yani wanawake ni bro, yani sisemei kama nawatukana ama nawakashfu, lakini wengi wao tunawaona, wengi wao tunawaona wanaolabuni watoto wadogo kwenye mitandao wapi, unakuta kijana anaenda kushika ugonjwa tofauti na umri wake, chanzo ni mwanamke.
Okay bwana, nadhani tu ni story tu fupi, lakini inafundisha na inashangaza kwa namna moja au nyingine. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe hapa upate matukio mengi zaidi ya haya ambayo yanatokea. Hii ni hard movement, ni movement ambazo ni ngumu sana ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila siku. Hii ni Foxe TV. Cha msingi ni kucomment hapo chini what happened, kitu gani ambacho kimetokea, kitu gani ambacho unaona hakipo sawa na kitu gani ambacho kipo sawa katika hii interview, basi utadondosha comment yako na sisi tutaangalia maoni yako wewe ambao umetufuatilia mwanzo mwisho. Thanks, one love.